Na tukisonga mbele, kila mara Wakenya wanaamka kusikitishwa na madai ama na visa vya utekwaji nyara, ambapo gavana wa kaunti ya Machakos sasa Wavinya Ndeti amelaani kutekwa kwa watu wanne katika eneo la Mlolongo waliotoweka tangu tarehe 16 Disemba mwaka uliopita na kuacha familia zao na masikitiko. Wavinya amevitaka vyombo vyote husika kufuatilia waliko wanne hao, gavana huyo pia akiwataka vijana kutumia uhuru wao wa kujieleza kwa uwajibikaji.
Mumeona tu vile Kenya inaendelea. Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu. Kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi anasimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, huyu ni kiongozi? Sasa wewe kiongozi ukifanya hivyo watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do. Na mimi vile naambia watoto wetu, sisi tunawaambia msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it and say it in the right way. Si ndio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mnakosewa, mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Si ndio? And if we do that, then there will not be problem. Hapa kwangu mimi kuna watoto wanne wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza tafadhali hawa watoto waachiliwe, na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, namba 1 hiyo inamshtua, hata atafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee, na sisi viongozi pia, let us behave ourselves.
Kwingine.